Jina langu naitwa Bakari Miraji Juma.
Naona mavazi yako ni mbunifu, ni nani ambaye amekudesign hivi?
Hii nimedesign mwenyewe.
Hebu tuambie nini ambacho kimekufanya mpaka ukawa hivi umedesign hivi vizuri
Nilipenda kuwa hivi kama Rasta Kala. Ila sasa hapa nawachanganya kama wapinzani, labda wanaweza wakasema mimi Yanga, lakini kumbe mimi ni Simba damu. Kwa sababu hii ni pigo la Rasta Kala culture. Rasta Kala ni fani yangu hii. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kutengeneza kudesigner ambapo kila mtu anabuni kwamba huyu jamaa amedesign vipi. Sasa hii mtu ukisema unafuata yani sawa sana unafuata nyayo za Simba, unakuja kupotea njia, unaweza kuliwa. Kwa hiyo sasa bwana, mimi hapa mtu anaweza akadiscuss kwamba mimi ni Yanga, lakini mimi ni Simba damu. Hii hapa chata hii. Hii ni Rasta Culture. Bob Marley huyo hapa nyuma. Kama mnamuona. Hili ni vazi la Rasta Kala Culture.
Sasa hapo labda kwa kukadiria labda gharama yake inakuwa shilingi ngapi?
Gharama yake hii hapa nikipiga mahesabu ni 88,000. 88 kudesign tu kwanza ni akili yangu kusoma. Simba kwa kweli hata kama tumetoa draw, Simba jamani, tukipiga tu mahesabu jamani, Simba wanachoka. Simba wanachoka, tuko kimataifa. Hawa watoto wanachoka, kwanza wanakaza. Watoto wanachoka, tuko kimataifa. Hebu angalia Simba inavyofanya vizuri jamani. Unaona? Kwa hiyo ndio maana tunachoka hata kama tukitoa draw jamani, vijana wanachoka. Vijana wanachoka, lakini mimi nastahili kwa kuwapongeza katika mechi ya leo hata kama wametoa draw. Kikubwa hatujafungwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba kwa sababu tumetoa draw, basi mechi inayofuata tutajitahidi, tutakaza buti na tutaweza kuwapiga na tutachukua pointi 3 kama kawaida. Hawezi kutupa pressure kwa sababu kumbuka kwamba sisi hapa ndio watetezi wa hili kombe, ndio tumelishikilia. Kwa hiyo kuna siku tu anaweza wakateleza, hata leo anaweza wakanao wakadraw au wakapigwa.
Mechi ya leo?
Kama walivyoona ligi ni ngumu. Kila timu imejipanga kuchukua ubingwa. Umeona? Kwa hiyo kila timu inaonyesha competition inayoeleweka. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa na subira tu na kuwapa support wachezaji wetu, tusiwazomee sijui nini. Draw ni kitu cha kawaida sana katika mchezo. Na hao wanaongoza ligi Yanga wasijue kwamba wameshafika wamechukua ubingwa, hamna. Ligi bado mbichi sana. Tutashinda mechi zijazo na tutakuwa vizuri katika mechi zijazo. Kiuhalisia pressure ni kubwa. Kiuhalisia na ndio kitu ambacho kinachangia hata wachezaji wetu kupoteza michezo kama tunavyoona. Pressure ni kubwa sana kwa sababu ukiangalia wao ndio wapinzani wetu wakubwa na wanaongoza ligi. Kwa sasa watakuwa wametuzidi point 10 na mechi tuko sawa, umeona? Kwa hiyo pressure inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo cha kufanya ni kujipanga tu, ila pressure kwa upande wetu ni kubwa na ndio uhalisia wa mchezo unavyokuwa. Na pressure inafanya wachezaji wetu muda mwingi sana wanaingia uwanjani na pressure kubwa, wanashika mpira wanatetemeka, wengine na sio kawaida yao kabisa. Wakina Chama wanacheza mpira ambao hatujauzoea kwa sababu ya pressure. Waona sasa tumezidiwa point 8, ligi yenyewe ndio hivi. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida sana tu katika mchezo na ni pressure ya kawaida sana.